Kufuatia tukio lililoanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuhamia kwenye vyombo mbalimbali vya habari likionyesha jamaa mwenye mwili mkubwa, wengi wakimuita Bonge, ambaye hata hivyo amefahamika kwa jina la Tarimo. Wanahabari wetu Richard Bukosi na Neema Adrian walifika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda. Wanahabari wetu wakiwa eneo la tukio hilo walizungumza na mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo ambaye alisema alifika eneo hilo baada ya kumsikia Bonge akipiga mayowe na kuomba msaada. Shuhuda huyo ambaye awali alikuwa sungusungu wa maeneo hayo alisema ilimchukua dakika chache kufika eneo hilo baada ya kusikia kelele za mtu aliyekuwa akiomba msaada. Shuhuda huyo aliendelea kusema kuwa baada ya kufika eneo hilo alikuta tukio hilo likiendelea, lakini alishindwa kumsaidia jamaa aliyekuwa akitaka kutekwa baada ya waliokuwa wakitaka kumteka kujitambulisha kuwa ni askari polisi.
Hiyo ilitokea siku ya tarehe 11 mwezi huu, na maana siku 2 au 3 zilizopita. Ilikuwa saa 8 mchana. Na ni tukio ambalo watu hawakuwa na wasiwasi wowote, lakini tuliposikia zile kelele za kuomba msaada, watu tulikimbilia kwenye tukio. Tukimbilia, issue ni kwamba kweli tulishindwa kutoa msaada kwa sababu mule ndani walikuwa wanamtoa moja kwa moja, wanajitambulisha wao ni polisi wa Gogoni. Sasa raia huwezi kumvamia polisi. Tulichokuwa tunakifanya, tulikuwa tunaangalia polisi wafanye kazi. Ila sasa tukawa tunajiuliza, hao polisi mbona wanaburuzana na mtuhumiwa? Yaani polisi haruhusiwi kumburuza mtuhumiwa. Ni kumuelezea mimi ni askari, unamchukua kwa utaratibu unampeleka kituoni. Ila sasa ilishindikana, ikabidi sisi tuangalie kwa macho kwa sababu hatukujua wale waliokuja wamekuja na silaha. Unaweza kaenda pale ukataka kutoa msaada, kumbe ndio wanajipeleka kwenye matatizo. Na wengi kati ya watu waliokuwa wamekuja kwenye tukio wengi ni akina mama. Unafahamu akina mama siku zote ni waoga. Waga siku zote wakifika kwenye tukio wao ni waangaliaji tu. Sisi tulipofika tayari ndio tukio linaishia, tunaenda kukimbilia kituoni. Je, ni kumuona yule bwana wakiwa wanamvuta kwenye gari. Yaani wale watu waliokuwa wanadai wao ni maaskari, mmoja alikuwa kwenye gari na mwingine alikuwa dereva ambaye hakushuka kabisa. Wawili waliokuwa wanamlazimisha yule bwana kupanda kwenye gari walikuwa wanampiga mtama, lakini yule bwana alikuwa na nguvu, ana mwili wake. Kwa hiyo walishindwa kutokana na jitihada za yeye mwenyewe muhusika. Si kwamba alipata msaada wa raia yoyote, hapana. Yeye mwenyewe alijisaidia na tunashukuru Mungu kwamba aliweza kupambana. Baada ya zile kukuruka kara, yule bwana, wale mabwana walipoondoka, yule bwana alijipeleka mwenyewe kituoni. Hakupata msaada mpaka dakika za mwisho. Ila yeye alifanya jitihada akaenda kituoni, akaenda kutoa statement kule. Kweli polisi walitoa ushirikiano kwake, wamekuja hapa, nadhani wamefanya taratibu zote huku na mpaka sasa wapo kwenye uchunguzi askari.
Jina naitwa Maua Omari Sungura, ni mjumbe wa shina namba 11 mtaa wa Kiluvya Madukani.
Siku mbili tatu hizi kulikuwa na tukio ambalo limetokea katika mtaa wako. Naomba utueleze nini ambacho ulikisikia.
Mimi taarifa wakati tukio linatokea sikuwepo, lakini taarifa nilizipata wakati inawasha simu yangu, ndio nikaona hizo taarifa, nikawapigia simu majirani wa husika wa mtaa uliotokea tukio, ni shina langu lakini ni mtaa wa Lingwele. Nikawauliza, wakaniambia kweli tukio limetokea. Ndio kama hivyo mlivyosikia kwenye mitandao ikasambaa. Ambacho watu walikuwa wanataka kumteka, kuna mkaka huyu ambaye anaonekana kwenye mtandao. Kwa sasa hivi siwezi kujua kwa sababu hili swala liko tayari chini ya uongozi wa kituo chetu cha polisi hapo Gogoni. Kwa hiyo wao ndio wanajua. Hapana, mimi kituo cha polisi sijakwenda. Ulinzi tuliokuwa nao ni shirikishi usiku, lakini tukio limetokea mchana.
Habari hii imeletwa kwenu na wanahabari wetu Richard Bukosi pamoja na Neema Adrian.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.